Ufichuzi wa wavulana wa shule kuwa waathiriwa wa ulawiti wakiwa nyumbani mwao ndio sasa umechochea uongozi kudokeza mipango iliyomo katika kuwachukulia hatua wahusika wanaotekeleza unyama huo. Wavulana 27 katika shule ya msingi ya ACK Mtito Andei iliyo na wanafunzi 800 wakisemekana kulawitiwa. Wanane wakikiri wametendewa unyama huo, huku polisi pamoja na maafisa wa Wizara ya Elimu Kibwezi wakilenga kuwanasa wengine ambao hawajaandikisha taarifa.
Niliyomhoji aliniambia walipatiwa kahawa. Kupatiwa kahawa akasikia usingizi akaenda kulala. Yeye alikuja kustukia akiwa kwa huyo kijana kwa nyumba, akiwa amefanyiwa hiyo mambo, akiwa anasikia ile unyevunyevu kwa nini huku nyuma na hakusema.
Vitendo hivyo vya ulawiti viliripotiwa kutokea katika kijiji cha Riverside kilicho maarufu kwa mihadarati, huku waathiriwa wakiaminika kuogopa ama kuaibika iwapo wangepasua barika.
Imenifanya hata siendi kwa darasa, nakaa nyumbani tu, siendi hata kusoma, yaani sihudhurii shuleni, inabidi tu nikae nyumbani.
Ni kufikia majuzi ambapo walimu walianza kugundua kwamba kuna dhulma za ulawiti baada ya mvulana mmoja kushindwa kuketi huku akiwa ameumizwa shingoni.
Walimu wakachukua hatua, wakanisaidia, walinisaidia tu, wakanipeleka hospitali, nikatibiwa. To sasa pengine wakanisaidia kabisa, ndo nikaenda hapa chini hospitali, wakaniregesha tena polisi.
Mmoja wa wanafunzi aidha anadokeza kuwa amekuwa akilawitiwa na muumini tangu mwaka 2017 baada ya kualikwa na rafiki wa familia yao kuishi kwake kwa kuwa hawakuwa na nyumba kubwa. Ni hapo ambapo mhusika anayejulikana kwa jina Tom aliyewatishia aliondoka kujificha, japo alikamatwa eneo la Taita Taveta.
Tulikaa, ikawa mamangu ananiambia ningojee atapata nyumba ingine. Ndo nililala hapo nikakaa na yeye mpaka 2018. 2018 ndipo alianza hizo tabia.
Kwa mtahiniwa huyu masomo yamemwia vigumu kutokana na kuwa anapitia nyakati ngumu kama anavyosimulia mamake.
Pampers nimeona moja, nachukua kama nguo ambayo situmiangi na ikatanisha kama nini, kama napkin. Ninamwekea vizuri na ninamwambia ajifunge, ndio ikipita ipite. Ninaamka saa 11 ikikuja kuwa asubuhi, naenda ninairusha. Pia kutafuta kwangu kumekuwa na shida kwa sababu hata hiyo pesa ya Pampers saa ingine inapotea.
Kutokana na ilivyo vigumu wavulana kufichua dhulma za kijinsia, wazazi wanaelezea nyakati ngumu ambazo wamekuwa nazo wanapowaona wanao wakisononeka.
Alikuwa na shida ya kutembea, ya kulala. So wakati nipeleka hosi akapimwa, lakini bado tunangojea majibu. Lakini tunapenda huyu kijana ambaye alishika watoto, tunataka apewe adhabu kali.
By the time nilienda shuleni sikuwa na any information kuhusu kijana. Nilikuwa nimeenda tu kwa kuona issue yangu na head teacher. Nikampata kwa ofisi. Nikashangaa kwani nini imefanyika juu mtoto wangu ako kwa ofisi. Nini head teacher akaniuliza, "Uko na mtoto wako ni mgani?" Nikamwambia ni huyu. Hajakwambia kitu tunakuhitaji hapa. Nikamwambia, "Ai head teacher, mimi nimekuja mambo yangu na yako tu, mimi kijana hajaniambia kitu yoyote." Head teacher akaniambia, "Tulikutumana tangu juzi, mtoto wako ako na kesi hapa shuleni." Na mimi kijana hakuniambia. Sasa hata juzi ndio nikaambiwa mtoto alifanyiwa hiyo kitendo, mtoto akakana hapa kwa shuleni kwa ofisi akakana, mpaka tukaenda pale polisi ndio akakubali.
Mtoto wangu yuko darasa la 8 na venye naona huyu mtoto wangu anaendelea, nina huzuni sana kwa moyo wangu. Hiyo kitu inanifanya nikae nikilia. Saa ingine hata nikiwa nafanya kazi hapo kwa nyumba, ninastukia nimeongea peke yangu.
Mtoto wangu ananituliza, ananiambia kwa nini unaongea peke yako. Mimi najipatia nguvu juu mtoto wangu. Namwombea tu Mungu afanye mtihani vizuri.
Huku wazazi wengi wakisubiri matokeo ya daktari kutathmini iwapo wanao walilawitiwa, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Makueni Rose Museo aliongoza mkutano wa kiusalama na wazazi, akisisitiza haja ya wazazi na wanao kuhamasishwa kusema yanayowasumbua bila kuficha.
Tunajaribu kuwapeleka hospitali, lakini hiyo haitoshi, bado wanataka pia wakaweze kupata wataalam wakaweza kuwazungumzia na kuwasaidia katika mazungumzo. Si mtoto peke yake, hata mzazi inamuaffect sana.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Makueni Maalim Mohamed, kupitia kwa njia ya simu, alihakiki kwamba mmoja wa washukiwa amekamatwa na wengine wangali wanasakwa.